Mimi nadhani unaona kile ambacho sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kinaendelea. Tunasema design ni kama showbiz kwa sababu tunawajua wasanii wetu wa Tanzania kwa kile ambacho huwa wanakifanya, si ndio? Majuzi kati tuliona moja kati ya video ikimwonyesha Harmonize akilishwa chakula na mpenzi wake mpya. Hiyo ni moja kati ya skendo ambayo watu walikuwa wanaizungumzia sana na kujiuliza kwamba Harmonize ana mpenzi mpya lakini amemficha sura, si ndio bana? Sasa kwenye pita pita zetu za wadaku na nini, watu wakasanuka kwamba alikuwa ni Abby Chams. So story ikaje kwa sababu kind ya wanawake ambao Harmonize anawapenda sio watu kama akina Abby. So unajua Harmonize anapenda watu wenye nyashi na nini, watu wakubwa wakubwa wanene na vitu kama hivyo, kina Malaika na vitu kama hivyo. So watu wakajua kabisa kwamba hapa kutakuwa kuna mpango kazi unaendelea. Sasa kuna video ambayo sasa hivi ina trend ikimwonyesha Harmonize akiwa na Abby kwenye gari and then wakiwa wanaimba ngoma fulani hivi kama kapela, ngoma fulani hivi kapela, Kiingereza king, alafu hashtag Harmonize akaandika Grams Gang akiwa anamaanisha international artist. Sinalo vizuri eh? Ukiwa unafanya kazi ukiwa una dream ya kupata tuzo ya Grammys, means ni kwamba unafanya ngoma za international, Kiingereza kingi. So hicho ndio kicho ambacho Harmonize ametusanua. So ukitazama ngoma ambayo walikuwa wanaimba yeye na Abby, unaweza ukaelewa ni kile ambacho wao walikuwa wanakimaanisha wakisema Grams Am. Sasa nini tumekitazama vizuri? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu inaonekana Harmonize na Abby wanajiandaa kuachia ngoma mpya, na hicho ndio kitu ambacho hata mashabiki pia wamegundua, kwa sababu hakukuwa na sababu yoyote ya Harmonize na Abby kuwa karibu, na tunajua nini huwa Harmonize anapenda. Hiyo ni kama identity yake ambayo yeye anaitumia na watu wanajua mizigo ya Harmonize ambayo anapenda. So kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye na Abby, tukajua kabisa itakuwa ni project. That's why wao sasa hivi wanajiita Grams Gangs, ikiwa na maana kwamba wanataka kufanya ngoma ambazo ni international and then wakapambane na tuzo za majuu. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki pia wamekisoma. So hiyo ni moja kati ya video ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini nadhani majibu pia yashapatikana kwa sababu hata wenyewe pia wameamua kushare hiyo baadhi ya mistari ambayo inapatikana kwenye hiyo ngoma mpya ambayo Harmonize ameshirikiana na Abby. I don't know ngoma ilikuwa ni Harmonize kamshirikisha Abby au Abby kamshirikisha Harmonize, lakini ngoma ambayo kidogo ina Uingereza mwingi, na unamjua Harmonize ni mmoja kati ya mabest ambao watu ambao wanatengenezaga melodies kali, na uzuri wa Abby ni mmoja kati ya wanawake wenye sauti kali, lakini anaimba vizuri sana ki international. So kitu gani ambacho tuna guess? Tuna guess kwamba project itakuwa ni kali sana. So kwa Harmonize na Abby tutegemee kazi nzuri. Inawezekana 2025 tukabarikiwa moja kati ya kazi nzuri au collaboration kali kati ya Harmonize na Abby.